Katika sekta ambazo zina uwezo wa kutoa ajira kwa vijana kwa wingi ni pamoja na sekta hii ya ufugaji wa samaki. Sasa mradi umefika. Hapa ni kituo cha kuzalisha mbegu, ni kituo cha mafunzo. Sio mahali pa kufuga tu samaki wanabaki hapa. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa tuanze kujiandaa. Kwa mfano naangalia huu ulambo huu wote unatosha kujenga mabwawa. Huku kote kunatosha kujenga mabwawa. Wakati tunakamilisha kituo hiki cha mafunzo, ninachotaraji Mheshimiwa Diwani, sasa kupitia serikali ya kijiji, oneni uwezekano wa kuanza kupima mabwawa kushoto na kulia. Wagawieni wananchi, wagawieni vijana. Hapa mafunzo yakishafanyika, wanachukua vifaranga wanatumbukiza kwenye mabwawa yao na kazi inaendelea. Na mabwawa haya kama tunapata shida ya kuchimba, ndio maana nimeongozana na Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, tunaweza tukatoa ile mikopo midogo midogo kwa ajili ya uchimbaji. Kwa hiyo mimi ninachotaraji hapa, ili huu mradi uwe endelevu, huku kushoto na kulia kuwe na mabwawa kushoto na kulia mengi, sasa yanayomilikiwa na wananchi wenyewe. Wanamiliki vijana, wanamiliki wazee, wanamiliki hata akina mama. Wakishachimba mbegu zinatoka wapi? Hapa, na zinasimamiwa na serikali. Huko tayari tunaweza hapa Mpitimbimbi, niwaambie ndugu zanguni, tukaanzisha soko kubwa la samaki wabichi. Nao samaki hao wakaliwa na mji mzima wa Songea, kwa sababu watafugwa kisasa, watakuwa na uzito mzuri, watakuwa ni samaki wenye afya nzuri wa kuweza kusaidia lishe. Lakini na kwa sababu mji unafunguka, biashara ya samaki ni biashara kubwa sana. Jamani Mpitimbimbi, mimi kazi nimemaliza, kazi kwenu. Pitia serikali yenu ya kijiji sasa kujipanga. Jipangeni. Kwa mfano hapa tukiweza kuweka mabwawa huku 30, upande huu 30. Mwisho wa siku tunapiga wigo mpaka kule mwisho, tunapiga wigo hapa pote. Na hapa panakuwa ni kituo kikubwa cha ufugaji wa samaki. Farijika sana, mradi hapa unaendelea vizuri. Injinia, mradi ukamilike kiutaalamu. Hatuwezi kupanda milioni 125 zikapotea bure, haiwezekani. Na hapo tutatoana macho. Hapa wekeni miundombinu sahihi, wekeni mifumo inayohitajika, utaalamu wote. Bwana samaki hapa akeshe hapa. Hapa ndio eneo la kujivunia sisi wana Mpitimbimbi. Hapa ndio eneo la kujivunia sisi halmashauri kama kitega uchumi kingine cha mapato yetu.
Na tunaishukuru sana serikali ya kijiji na Mheshimiwa Rais kwa kutuletea huu mradi. Tunashukuru sana. Huu mradi utakavyotusaidia, ina maana kwamba kwa sababu tunajua kabisa hapa tutapata samaki wengi, tutakula kijijini hapa hapa na wengine watauzwa, wataenda vijiji vingine huko hadi mjini watafika. Tunajua tutanufaika sana.